Hi guys, shalom shalom. Leo tuko mtaani, tunauliza maswali kadhaa huku mtaani. Kwa nini mwanaume na mwanamke, kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika? Tunatembea mtaani huku tukitafuta watu wana maoni gani kuhusu masuala ya mahusiano. Majina yangu ni Eunice Njau. Karibu Eunice Ministry TV. Twende tukawahoji watu huku mtaani tupate maswali na majibu ya watu wana maoni gani kwa ajili ya ndoa na mahusiano ya watu. Thank you guys. Tuko hapa, tuko na kaka yetu. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Swedi.
Swedi, Samuel Swedi. Naomba kukuuliza swali. Kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika?
Kati ya mwanaume na mwanamke anayesababisha mahusiano kuvunjika? Mwanamke.
Mwanamke. Kwa nini?
Naweza nikasema mwanamke kwa sababu inategemea na nyinyi wenyewe mlivyoanza mahusiano yenu. Ulimchukua akiwa kaolewa au alikuwa katika kwa mume wake au alikuwa ana mtoto kazaa ukamuoa. Vitu kama hivyo.
Vitu kama hivyo ndio vinasababisha.
Vinasababisha. Anaweza kawa umemuoa akiwa na mtoto ila bado akawa na mahusiano na yule bwana wake wa zamani. Unaona? Au anaweza akapata elimu pembeni, mtu akawa anamshauri bwana, jambo hili hivi na hivi na hivi, kwa hiyo kwanza ulishindwa, hata wewe mwenyewe unaweza ukashindwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, sababu kama hivyo vinaweza vikamfanya akavunja mahusiano. Hata kuna wengine ambao wanaotoroka, kuna wengine kuacha familia zao. Sababu ziko nyingi.
Nashukuru sana. Asante sana kwa muda wako.
Sawa na mimi pia.
Kwa upande wa pili hapa niko na kaka zangu wanacheza draft hapa. Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel, naomba kukuuliza swali. Kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika?
Kati ya mwanamke na mwanaume, hii inategemeana mwanaume yukoje na mwanamke yukoje. Inaweza kuwa ni sababu, anaweza kaanza mwanaume au kaanza mwanamke.
Nataka the specific mmoja wao anayesababisha.
Kwangu mimi naona ni mwanamke, kwa sababu mwanaume anaweza kaa kwenye mihangaiko yake, kwenye mshughuliko yake, 100% waga na wanaume hawaaminiwi, kwa sababu huko nakoenda anaweza kukutana na watu wengine vishawishi vingi, lakini kwa wanaume wa sasa hivi hawapo hivyo,
Kwa sababu gani? Wametulia.
wametulia sana.
Wanastiki na mtu mmoja.
Wanastiki na mtu mmoja na kutafuta maisha.
Okay, nashukuru sana kwa maoni yako mazuri. Nipo na kakaangu mwingine hapa. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Bahati Clarence.
Bahati, naomba kukuuliza swali. Kati ya mwanaume na mwanamke nani anayesababisha uhusiano kuvunjika?
Hapo mtu anayesababisha mahusiano kuvunjika, sababu pia ni mwanamke, changia asilimia kubwa.
Kwa nini?
Kwa sababu kama hivi unakuta labda kama sisi tunafanya hivi, kama tufanye mimi labda ni kama hivi ni bodaboda, nakuta nimeondoka zangu labda nyumbani muda mrefu, nipo nimetulia zangu huku, mwanamke namwacha yuko nyumbani pale.
Nyumbani.
Sasa katika wewe ukishamwacha yeye pale nyumbani, unakuta labda anatoka zake anaenda kwenye mizunguko yake mingine huko, ambao mimi nakuwa sijui. Unaona kama hivi unakuta yani uko labda busy na kazi hivi na hivi, ukisharudi unaanza kukuta mwenzako anaanza kubadilika kubadilika, nakuwa muelewani, ndio hivyo ndo baadaye kama hivi unakuja unajua hata kitu kingine, simu hizi simu, yani simu kimekuwa ni chanzo kikubwa sana cha mahusiano ya watu kuvunjika.
Ndio.
Kwa sababu mimi kwa mfano labda nipo kwenye mizunguko, nikirudi nikakuta labda kwenye simu yake kuna message fulani ambayo siielewi, labda nikimuuliza naona kama ananificha ficha, najua hapa ni shida. Kwa lazima mimi mwenyewe kuna utofauti nitauonyesha.
Okay. Nashukuru sana, umejibu vizuri sana. Mungu akubariki sana. Thank you guys. Niko hapa na dada yangu. Dada yangu, habari sana?
Salama.
Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Mage.
Mage, naomba nikuulize swali moja. Katika mahusiano ni nani anayesababisha mahusiano? Kati ya mwanaume na mwanamke kwenye mahusiano ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika?
Ni wote wawili.
Kwa nini?
Msipoelewana ndo mwanzo wa kuacha mahusiano kuvunjika.
Lakini mimi ningeomba unipe mtu mmoja. Ndio maana tunauliza kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anayesababisha? Nipe mmoja wao, mwanamke au mwanaume.
Mwanaume.
Kwa nini?
Mimi nimeona ni mwanaume, sababu mwanaume ni rahisi sana hata kutoka nje ya mahusiano.
Ungewashauri nini?
Na washauri wasio wanatoka nje na mahusiano, maana wanaume ndio wanasababisha mpaka na wanawake zao wanatoka nje ya mahusiano.
Okay, nashukuru sana. Asante kwa kunipa muda wako. Mungu akubariki sana.
Asante.
Hongera sana na uendelee na kazi njema. Dada yetu hapa anajituma sana, anafanya kazi yake ya mgahawa, anauza chakula kizuri kitamu. Kwa hiyo naomba tumsapoti, yuko jirani na chuo cha mipango. Karibuni sana tumsapoti dada yetu, maana anajituma kweli. Barikiwe.
Amina.
Halo halo guys, tuko hapa mtaani. Mimi naitwa Eunice na niko hapa na dadangu. Habari yako mamangu?
Salama za uzima.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Selina Samson Mapela.
Selina Mapela. Sasa naomba nikuulize swali moja. Ni kwa nini kwenye mahusiano anayesababisha mahusiano kuvunjika kati ya mwanaume na mwanaume, mwanaume na mwanamke ni nani anayesababisha? Tutakata hapo.
Kuna mambo mawili, mwanamke na mwanaume hawa, kuna mambo mawili niseme kama nilivyosema, mwanamke akitoka ndani ya ndoa mwanaume akasababisha, na mwanaume akimwacha mwanamke, mwanamke akasababisha. Kwa mfano, kwa mwanaume, mwanaume asipomtunza mke wake, lazima mwanaume lazima atatoka nje, atafanya ujinga. Na mwanamke asipokuwa imara ndani ya nyumba, anaweza kusababisha mwanaume akatoka nje. Hivyo
Kwa wewe ungewapa ushauri gani?
na washauri tupendane kama Bwana Yesu alivyosema, tupendane. Kwa hiyo tupendane, tujaliane, kwa sababu ndoa zetu sio za mafungu. Ndoa yetu ni hii moja, mwanaume na mwanamke mpaka kuja kufa. Kwa hiyo haijalishi ya kwamba kuna makwazo ndani ya nyumba yanaweza katokea, lakini ukiwa na ndani ya maombi ndoa zenu zinaweza kudumu. Usipokuwa na maombi, usipokuwa mcha Mungu, usipokaa katika Bwana, usitazamia kama ndoa yako itadumu, lazima itateteleka tu.
Sawa sawa, ni kweli hapo umeongea ukweli, lakini nitaka unipe the specific. Tunataka mtu mmoja anayesababisha mahusiano kuvunjika, aidha awe mwanaume au mwanamke.
Mwanaume.
Mwanaume. Kwa nini?
Mwanaume asipokaa, yani mwanaume ndio rais wa nyumba. Kwa hiyo mwanaume asipokaa imara ndani ya nyumba, lazima mahusiano yatavunjika.
Sawa sawa. Sasa ungewashauri nini wanaume?
Wanaume wakae kwenye vitengo vyao.
Amina amina. Mungu akubariki sana.
Wajali familia zao, wajali wake zao, wajali, yani wajali. Kwa sababu mwanaume asipokaa kwenye kitengo chake lazima mambo yatakuwa sio. Lakini akikaa kwenye kitengo chake lazima mambo yatakaa vizuri.
Amina, nashukuru sana. Asante sana kwa kunipa.
Wanaume ni chanzo cha wanaume.
Ndio.
Chanzo. Wanaume wakae kwenye vitengo vyao. Wanaume wajali wake zao, wajali familia zao, wanaume.
Hapo
Wanaume, wanaume, wanaume.
Sawa sawa. Hapo message sent, message imeenda.
Naongelea wanaume. Amen.
Nashukuru sana kwa kunipa muda wako.
Amina.
Mungu akubariki sana na abariki kazi yako.
Amina. Amina.
Ukimwona huyu mama hapa ni mchakarikaji sana, anauza karanga ziko hapa, alafu ana genge lake, anauza nyanya, anajituma sana. Mungu akubariki sana mama, na Mungu abariki kazi yako.
Amen.
Asante kwa kunipa muda wako.
Ubarikiwe, ubarikiwe, Bwana atakulipa usipozimia moyo.
Amen. Asante sana. Halo halo, niko na kijana wetu hapa. Habari kaka?
Salama kwema.
Kwema. Unaitwa nani? Matayo Steven. Matayo Steven, ni kwa nini kwenye mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika?
Kati
Kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika?
mwanamke,
Kwa nini?
sababu inategemea Inategemea.
Tupe sababu.
Ndio sasa, kwa sababu mwanaume anaweza kaongea kitu mwanaume kidogo hapo kipengele
Acha kutoa mawazo. Sababu gani? Umeona kwa sababu gani? Wewe kwa mawazo yako unaona ni
hapo. Sasa hapo inategemea
sasa inategemea, ndio nitaka utuambie sababu zipi zinapelekea mwanamke avunje ndoa yake.
kutokuelewana.
Kutokuelewana. Kwa hiyo ungewapa ushauri gani?
Nawapa ushauriano tu kwamba bana, kuwa wavumilivu, yaani mwanaume mvumilivu, mwanamke pia.
Okay. Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana kwa muda wako. Mungu akubariki. Huyu hapa ni kijana wetu anayejituma sana, anafanya kazi ya bodaboda. Yuko hapa karibu na jirani na chuo cha mipango, chuo St. Jema, Dodoma hapa tulipo. Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.
Guys, kama nilivyowaambia leo ni siku yetu, tuko mtaani huku tunahoji watu, lakini hapa nimekutana na mwanadada mzuri sana. Habari dada?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Unaitwa nani dada?
Naitwa Christina.
Christina, nina swali kwa ajili yako. Kwenye mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke, ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika?
Kwa upande wangu naweza nikasema ni mwanaume na mwanamke wote kwa ujumla wanasababisha mahusiano kuvunjika.
Unaweza ukatupa sababu?
Ndiyo naweza. Kwa mfano, tukianza na mwanamke, mara nyingi wanawake wa sasa sio kama wa zamani. Wanawake wa sasa sana sana kwenye mahusiano wanapenda pesa. Kwa hiyo anapokuwa na mwanaume ambaye hana pesa na hawezi kukidhi mahitaji yake kwa muda, anavunja mahusiano, anaanza kumsaliti mwenzake na kwenda kutafuta mwanaume ambaye ana pesa.
Okay.
Ukija kwa upande wa mwanaume, anavunja mahusiano kutokana na, naweza nikasema baadhi ya wanaume wana tamaa. Hawezi kuridhika na mtu aliyekuwa naye. Kwa hiyo mara nyingi anakuwa na watu wawili ama watatu. Na siku zote hawezi kukidhi mahitaji ya watu wawili ama watatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo anaweza anamsaliti mmoja wapo, yaani kuna wakati mmoja wapo atasalitiwa na kwenda kuanza mahusiano na mtu mwingine.
Okay, lakini kwa upande wangu nilikuwa napenda sana uongelee the specific mtu mmoja, yaani uongee kwa upande wa mwanaume au mwanamke, ni nani huyo anayevunja mahusiano, nani anayesababisha, mmoja wao?
Mmoja wapo ni mwanaume. Mwanaume, asilimia kubwa ya wanaume hawaridhiki na mtu mmoja.
Okay.
Kwa hiyo anakuwa na wanawake wengi, hawezi kuwa na mtu mmoja. Kwa hiyo anapokuwa na wanawake wengi, muda mwingine atashindwa kugawanya upendo sehemu zote. Upendo utaenda kwa mtu mwingine, na ukiangalia mwanamke aliyekuwa naye mwanzo, upendo wake utapungua na upendo utaenda kwa mtu mwingine. Kutokana na hivyo, anaanza kumnyanyasa. Ukija kwa upande mwingine, ukija kwa wanaume ambao tayari wana watoto, wana ndoa, atashindwa kuhudumia familia ya mwanamke aliyekuwa naye mwanzoni. Atashindwa kumhudumia mke wake, kwa hiyo ataenda kuhudumia michepuko, na hapo inapelekea uhusiano kuvunjika.
Ungewashauri vipi?
Kwa ushauri wangu, ningependa kuwashauri wanaume watulie na mwanamke mmoja. Huyo aliyempenda mwanzo atulie naye, kwa sababu kuchanganya wanawake sio kitu kizuri. Anaweza akapata laana na mikosi kutokana na kuchanganya wanawake.
Okay, nashukuru sana kwa ushauri wako mzuri. Nimefurahi kukutana na wewe na Mungu akubariki sana. Hivyo wewe unafanya biashara gani?
Mimi mwanafunzi,
Unasoma wapi?
nasoma chuo cha mipango.
Hongera sana kwa masomo na Mungu akuwezeshe na akulinde, ufaulu mitihani yako salama na ufaulu masomo yako vizuri. Asante sana kwa kunipa muda wako.
Asante kushukuru.
Amina, asante.